Kwa mujibu wa maandiko kutoka kwenye kitabu cha Mungu, Biblia, kwa kiwango fulani maandiko yanaandika ni jinsi gani Mungu aliweza kuushusha moto kutoka mbinguni na kuja duniani. Na yote hii Mungu aliifanya kutokana na yale yote yaliyofanyika duniani yalionekana kuwa ni chukizo moja kwa moja kutoka kwa Mungu Baba wa mbinguni. Na hii inanifanya nikuletee yale matukio machache tu kati ya yale mengi ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu, vile ambavyo Mungu alishusha moto kutoka mbinguni na kuuleta duniani. Yote hiyo kutokana tu na kuchukizwa na yale yote yaliyofanywa duniani na wanadamu. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mwanzo ile 19 kwenye mstari wa 24, maandiko yanazungumza vitu vingi. Hapa yanatuonyesha ni jinsi gani Mungu alishusha moto kutoka mbinguni ili kuteketeza miji miwili ya Sodoma pamoja na Gomora. Na hili lilifanyika baada ya Mungu kuchukizwa na yote yaliyofanyika ndani ya miji hii miwili. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi 10 kwenye mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanazungumza Mungu alishusha moto kutoka mbinguni kuteketeza Nadabu na Abihu ambao wana wa Aroni. Hiyo yote ni kutokana na kutoa sadaka isiyofaa. Uamuzi aliyochukua Mungu ni kuachia moto kutoka mbinguni. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile 18 kuna mstari wa 38, bado maandiko yanamzungumzia Nabii Eliya alipomwomba Mungu ashushe moto kutoka mbinguni ili kuteketeza sadaka kwenye mlima wa Karmel, kuthibitisha kuwa Mungu wa kweli ni Mungu yupi, ikiwa wao walikuwa wakimwabudu Mungu Baali. Lakini pia hiyo ukienda kusoma tena Wafalme wa Pili mlango wa kwanza kwenye mstari wa 10 hadi wa 12, bado maandiko yanazungumza vile ambavyo Mungu alishusha moto kutoka mbinguni juu ya kumteketeza Akida pamoja na 50 wake wa mfalme Ahazia aliyewatuma kwenda kumkamata Nabii Eliya. Yako mambo mengi ambayo yanazungumza kuhusiana na Mungu kushusha moto kutoka mbinguni kuja duniani baada tu ya mambo yanayoendelea duniani kutokwenda sawa wala kumfurahisha Mungu Baba wa mbinguni. Hii tunapata maana na majibu tosha kabisa kwamba moto kutoka mbinguni si jambo la kawaida, na Mungu atakaposhusha moto kutoka mbinguni, hakika mambo yatakayotokea hayawezi kuelezeka. Hii inanifanya pia nihusishe na ibada ambayo itakuwepo Jumapili hii kwa mtumishi wa Mungu Anthony Mkane, vile ambavyo alisema hii ni ibada ya kwenda kupokea moto toka mbinguni ili kumteketeza Akida na 50 wake, kama vile Wafalme wa Pili ilivyoeleza kuhusiana na hilo lililotokea kwa kushusha moto. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, unaitazama video hii, uogope sana moto kutoka mbinguni. Hivyo niseme kwamba kama unataka kuungana na mtumishi wa Mungu mbeba habari njema Anthony Mkane kwa ajili ya kupokea moto kwenye ibada yake itakayofanyika Jumapili kuanzia saa 2 kamili hadi saa 7:30 za mchana kwa ajili ya kuwateketeza maadui zako na wote waliofanya maisha yako yakawa ya shida na ya taabu, basi mtumishi wa Mungu anakukaribisha sana kanisani. Lakini pia una nafasi ya kuwasiliana naye au kutuma sadaka yako kwa kuungana naye kwenye ibada ya kupokea moto kutoka mbinguni kwenye 0756 7000 21.